William Ruto ameahidi kujitolea kwa Kenya kuhusu utunzaji wa mazingira huku akiongoza Kenya katika maadhimisho makuu ya siku ya mazingira duniani yaliyofanyika katika makao makuu ya Umoja wa Mataifa kuhusu mazingira eneo la Gigiri hapa jijini Nairobi. Rais ametumia fursa hiyo kwenye mkutano huo kutangaza kuwa Kenya itakuwa mwenyeji wa kongamano la mazingira mnamo mwezi Septemba mwaka huu. Rais amesema kuwa kongamano hilo litatumika kuweka msimamo mwafaka kwa maandalizi ya mkutano wa kimataifa wa mazingira maarufu COP28 utakaofanyika baadaye mwaka huu.
The explosion in global populations as well as urbanization has immense implications for global production and consumption, with humanity poised firmly between trends and practices likely to overwhelm the planet's capacity to support life on one end and clean, green, efficient, and abundant sustainability on the other end. Fundamentally, this gathering is one more opportunity for the global community to confer and reflect about the progress made in imagining new possibilities for the sustainable provision of opportunities and amenities to promote the flourishing of nearly 10 billion human beings whilst enhancing the Earth's capacity to support all life on it.